Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha. Ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Ilala. Tunapenda kutoa elimu kidogo kwa ufupi ya namna ya kujiokoa endapo utakuwa kwenye jengo ambalo tayari linawaka. Na hii ni kwa sababu katika muda mfupi tumepoteza watu kwenye majanga ya moto. Mwanzoni mwa mwezi wa 7 iliungua shule ya wavulana pale Ilala Islamic, ile hostel sehemu wanapolala wanafunzi, na wanafunzi watatu wa kidato cha kwanza wakawa wamepoteza maisha. Na hapa mwanzoni mwa mwezi huu pia kuna familia moja imepoteza watu watano hapo maeneo ya Pugu Station. Ukiangalia kwa hili tukio la juzi Pugu Station, marehemu wote watano hawakuungua na moto, lakini wamefariki. Na sehemu kubwa iliyokuwa imeathirika katika ile nyumba ni sebuleni. Sehemu nyingine yoyote kule vyumbani ambapo wale walipokuwa kuliathirika na moshi mkubwa sana, hata yale magodoro unaona yana moshi. Kwa hiyo ukiangalia tukio la namna ile, wale watu hawakufa kwa sababu waliungua, hapana. Ni walikufa kwa sababu walivuta hewa chafu, yani ule moshi, walikosa hewa safi, kwa hiyo ndo maana wakafariki. Kwa hiyo tunatoa elimu ufanye nini ambapo utakuwa kwenye jengo ambalo limeshawaka moto na unatakiwa kutoka, utafanya nini? Kama kuna mlango wa dharura, basi tunashauri watu watoke kupitia njia mbadala, mlango wa dharura, kwa sababu kama ni sebuleni huwezi kulazimisha upite katikati ya moto. Lakini kama hakuna njia mbadala, hata kama hiyo njia mbadala ipo au haipo, tayari ndani kama kumeshakuwa na moshi, unatakiwa uende chini, utoke kwa kutambaa, kwa sababu moshi huwa unaenda juu. Sehemu zote moshi ukishakuwepo, kitu kikiungua, moshi unaenda juu na unakuwa mkubwa kuanzia kama futi 1.5. Hapa ndio huwa panakuwa na moshi mkubwa unaendelea. Kadri unavyopanda juu unakuwa ni mwingi zaidi. Kwa hiyo kama utakuwa umeenda chini ukatoka kwa kutambaa, basi hapa eneo la chini ni eneo ambalo ni salama. Wakati unatoka, ukifika mlangoni, basi utachukua mkono wako utafungua mlango, utatoka. Kwa hiyo katika matukio mengi sana, hata ukikuta watu wameungua, ni kwamba unakuta mtu ameshafariki na moto umesambaa umemkuta pale. Lakini watu wengi wamekuwa wakifariki kwa sababu wamevuta ule moshi. Mtu anatakiwa avute hewa safi ya oksijeni, na vitu vikishaungua vinaondoa ile hewa ya oksijeni, inazalishwa hewa nyingine ni carbon monoxide. Kwa sababu mtu akishakosa tu hewa ya oksijeni, basi hawezi kupumua na ana faint, kwa hiyo anafariki kwa sababu amekosa hewa safi ya oksijeni. Oksijeni ni hitaji muhimu sana ili uweze kupumua, ndio tunayopumua ile. Kwa akikosa ile akavuta hewa nyingine yoyote ile chafu, ndio anaweza akafariki. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali ambayo sehemu ambayo ina moshi mkubwa, ina moto, basi we nenda chini. Ukienda chini basi utambae, utoke uende kwenye eneo ambalo ni salama. Ndio maana pia tunasisitiza wanaojenga majengo ya kuweka watu wengi na ya kifamilia ambao watu wataishi, wapitishe ramani zetu, tuwashauri hasa kwenye eneo la milango ya dharura, kwamba tukio likitokea upande mmoja mnaweza mkatoka upande mwingine. Na eneo la kutokea wakati wa dharura sio lazima uwe ni mlango kabisa kufunga na makomeo, inaweza kuwa ni dirisha na grili zake, lakini kwamba tukipata dharura tunaifungua labda makomeo, watu wanatoka vizuri tu. Kwa hiyo tunasisitiza kwanza kujenga kwa kupitisha ramani zao kwenye mamlaka za zimamoto, ziko nchi nzima, ili waweze kushauriwa namna gani ramani zao zinaweza zikawasaidia wakati wa dharura. Lakini cha pili, kuzingatia kutoka kwenye eneo la hatari kwa usalama ili kwenda eneo ambalo ni salama. Cha tatu, kuwa na mazoea ya kukusanyika. Wakati mnavotoka, si watu wanasambaa, mkusanyike sehemu moja ili muangalie kama mmetoka salama, kwa sababu mtu anaweza akatoka afa akaona kwamba mtoto hayupo, kumbe mtoto alitangulia kutoka na akaenda nyumba za jirani. Kwa watoto wafundishwe, hasa watoto, utamaduni kwamba mkitoka mkae eneo salama ambao mnaweza mkahesabiana kwamba mmekamilika. Lakini ukishatoka ni mwiko kabisa na ni marufuku kurudi ndani, kwamba umesahau kitu au umesikia siku na kitu kingine kitaharibika Au umeenda kuweka mambo sawa ndani. Hapana. Ukishatoka kama kuna moto unaungua, subiri wataalamu wakwambie sasa ni salama kurudi tena ndani, lakini usithubutu kuingia kule ndani, kwa sababu unaporudi kule ndani unaweza ukapoteza maisha.